Matiang'i ndio wanasema ako ndani ya Jubilee, na yeye alifanya kazi na chama ya Jubilee miaka 10. Hao wakae na wale wengine. So we as a Jubilee Party, we have our own candidate also called Matiang'i. Lazima muanze kufanya registration, msukume maneno kwa watu, na hatutaki vita.
And the challenges we face and whatever happens to us happens to all of us as one people. Shida zetu ama our challenges do not distinguish between which part of the country you come from, which tribe you belong to.
Na mtazamaji, hata baada ya William Samoei Ruto kufanya handshake na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, bado inaonekana hawakuwafikiana makubaliano ya kwamba watafanya kazi pamoja mpaka mwaka wa 2027. Kwa sababu habari ambazo tunaendelea kuzipata sasa hivi kutoka kwenye upande wa Jubilee ambao unaongozwa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni kwamba tayari wao wamefanya maamuzi ni nani ambaye watakuja kumsimamisha kama rais kukabiliana na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Aliyekuwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani hapa nchini Kenya, Daktari Fred Matiang'i, ndio sasa hivi anapendelewa na chama cha Jubilee na ndio wamemchagua sasa hivi akuje kung'ang'ania kiti cha urais chini ya tiketi ya chama cha Jubilee Party pale mwaka wa 2027. Na mtazamaji, hii ni dalili ya kwamba hakuna vile ambavyo chama cha Jubilee Party ama Uhuru Kenyatta watakuja kumsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Huyu rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa mpinzani wa William Samoei Ruto na hakutaka akishinde hiki kiti cha urais pale mwaka wa 2022, na sasa inaonekana bado hayuko tayari kumsupport huyu William Samoei Ruto. Matamshi ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hivi majuzi yalionekana kutofautiana na yale mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Na Uhuru Kenyatta alionekana kuwaunga mkono vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakimshinikiza William Samoei Ruto aweze kujiuzulu ama aweze kubadili vile ambavyo anaiongoza nchi ya Kenya. Saa zingine vijana wa Gen Z wamekuwa wakilazimika kuingia kwenye maandamano, hasa kupinga vitu kama hivi vya high taxation, mambo ya abduction, ndio mambo ambayo yamekuwa yakipingwa na vijana wa Gen Z. Na kwa hivyo rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yeye aliwashinikiza ya kwamba waendelee hivyo hivyo na wala wasitishwe na mtu yeyote, waendelee kutetea haki zao. Na sasa habari ambazo tunazipata kutoka kwenye katibu mkuu wa chama cha Jubilee Party huyu Jeremiah Kioni ndio amekuja kuvunja kimya kuhusiana na vile ambavyo Jubilee imejipanga kuja kumsimamisha huyu Fred Matiang'i kama rais pale mwaka wa 2027. Kumbuka mtazamaji wangu, sauti ya katibu mkuu wa chama cha Jubilee Party huyu Jeremiah Kioni ni kama tu sauti ya kiongozi wa chama cha Jubilee ambaye ni Uhuru Kenyatta. Mtazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka nikupe fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Jeremiah Kioni. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha.
Raundi hii hata sisi Jubilee tutakuwa na candidate. Wewe ambao hukupiga makofi, hukupiga kwa nini? Unataka kuwa candidate, kuja useme. Tuweke wewe hapa. Halo? Na pia tunasema tunataka candidate kutoka jamii dogo. Hatutaki jamii candidate kutoka kwa mlima. Na watu wa mlima mimi nawaomba, yero. Sasa si umekuja, sisi tunaongea namna hii. Tunasema sasa tukae kando kidogo. Mtu mwingine aingia. Kwa sababu na sisi wote tuungane tuweke kura yetu kwa hiyo kikapu. Raundi hiyo ingine tulipigia Ruto na wengine wakapigia Raila. Hata raundi hii tutapigia mwingine kutoka jamii ndogo. Na mimi nasema hivyo na njia kuwaomba waliotoka katika mlima. Hello? Mnakubaliana ama mkubaliani? Kama mnakubali mtuone mkono juu.
Pande kwani Wanyama iko pande, Wanyama ndio alisema atapiga watu wengine kutoka kwa mlima. Tunakubaliana hiyo? Pia tunataka mtu ambaye anaelewa tulikuwa tunaenda wapi. Elimu leo hii Kenya iko elimu. Education has collapsed. Health collapsed. Cha sijui shisha, siku hizi kila mtu anavuta shisha. NHIF gone. Hello? Security gone. Wewe security. Hata Haji amekuwa abducted. He was in charge of us, sasa hatujui, hata yeye mwenyewe hajui inaendelea nini. Agriculture gone. Tulikuwa na kitu inaitwa Linda Mama gone. Sasa tunasikia ni Linda Ng'ombe. Ndio inadungwa sindano kila ya kwenye imegongwa sindano. Hello? Ruto mlima imepotea. Western niliona hata Western imepotea. Alipeleka bonus ya 150 million kutoka kwa kampuni ambayo imefilisika. Unajua sasa hii uongo inakuwa mingi mpaka wewe mwenyewe unaanza kujidanganya ukiongea. Hello? Mlima imeenda. Western imeenda. Masai pande iko hapa iko wanyama. Masai wameenda ama iko? Mmeenda? Sasa huyu mtu anatuambia ati akianza kampeni tutahara. Amebaki na nani? Pengine already yeye mwenyewe ndio anaanza kupata hiyo mambo ya kuhara. Na tunasema tunataka I E Hello? I Na mimi I agree. It's by force. Hakuna kubembeleza. By force, by fire. Raila akimaliza mambo ya EU kule, kwa sababu hiyo tunataka aende apate kiti na tunamuombea. Kama atapata hiyo kiti na tu, lakini wacha niwaambie siri. Tutafute huyo mtu akuje waungane na wale wengine, na sisi wote tukubali kikapu moja. Ruto hata akiweka Kimani Ichung'wah kama chairman wa IEBC ataweza? Hata akiweka Kamket pale kuna kitu ataweza? Lazima tukubaliane kama Wakenya kwamba William Ruto na watu wake wote are the real wrong people for this country and they must go. Hello? They must go. Kwa hivyo we had Gen Z wakaingia na amesema this lady called, amesema nani? Wapi alienda? Lydia huyu na Raphael hapa. Raphael ako na ndevu.
Na mtazamaji, kando na Fred Matiang'i, Uhuru Kenyatta anaendelea kutafuta viongozi wengine ambao wataungana, ambao watasaidiana kumng'atua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya ni baadhi ya viongozi ambao huenda wakajiunga na upande wa Uhuru Kenyatta kumsupport Fred Matiang'i. Na huu muungano ambao utatengenezwa, mtazamaji wangu, hautahusisha chama cha Kenya Kwanza ama chama cha ODM. Ni muungano ambao utahusisha vyama tofauti vya kisiasa. Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni has revealed that Wiper leader Kalonzo Musyoka is leading talks for a new political alliance with ex-CS Fred Matiang'i and Governor George Natembeya to unseat Ruto in 2027. The coalition, which excludes ODM and Kenya Kwanza, aims for a one-touch victory. Other leaders, including Eugene Wamalwa, are also being courted with cracks in Azimio and shifting alliances. Kenya's 2027 race is heating up. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa hivi mambo yameanza kumgeuka William Samoei Ruto, kinyume na vile ambavyo alikuwa anatarajia eti baada ya kufanya handshake na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atamsaidia ama atamsupport katika uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Mtazamaji, nimekuwa nikikuelezea kwamba sasa hivi huyu Rais William Samoei Ruto baada ya kuona kwamba amekataliwa na watu wa Mlima Kenya, sasa hivi anakimbilia kule Luo Nyanza pamoja na Western, huku tu akiendelea kujaribu kama atapata tu kura kidogo kutoka Mlima Kenya pale mwaka wa 2027, lakini wale watu ambao wangemsaidia wanaendelea kujitenga na wao, na wale watu ambao wanaonekana kuwa karibu na William Samoei Ruto hawana uwezo wa kumletea kura zozote, hata wamekataliwa na watu wa nyumbani kwao. Viongozi kama kina Kimani Ichung'wah, viongozi kama kina Kithure Kindiki ni viongozi ambao wanafanya kazi na serikali ambayo iliwasaliti watu wa Mlima Kenya, na kwa hivyo itakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kupenya na kupata kura za watu wa Mlima Kenya pale mwaka wa 2027. Tutakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.